Na mtazamaji wa Bongo Super Media, Donald Trump, rais wa nchi ya Marekani, amenyoosha mikono juu kwa Iran, kaamua kurudi nyuma kutokana na kauli zake ambazo alizisema siku ya jana. Leo katengua kauli. Kasema nini Trump kwa siku ya leo? Utafahamu. Na kukumbusha tu kama bado hujasubscribe, subscribe ili upate video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Bongo Super Media. Rais wa Marekani Donald Trump atangaza hatoishambulia Iran. Amesitisha vita na wanatafuta suluhu ya kudumu dhidi ya Iran. Sasa nanukuu maneno ambayo Trump kayazungumza. Na nukuu sasa: naomba nitangaze kwamba nimefanya mazungumzo na Irani kwa siku mbili sasa juu ya uhusiano wetu na uhasama wetu Mashariki ya Kati, na niseme tumejadiliana na tumefikia pazuri. Natangaza kuwa nimeamrisha jeshi na wizara ya vita isitishe mashambulizi yoyote kwenye nishati ya Iran. Maelezo zaidi kuhusu jambo hili tutatoa baadaye kutokana na uzito wa suala, ila mazungumzo yanaendelea. Mwisho kunukuu. Hayo ndiyo maneno ya Donald Trump. Ikumbuke tu ya kwamba Trump alitoa masaa 48 ili kupiga nishati za Iran. Iran wenyewe akamjibu ya kwamba ukijichanganya kupiga nishati zetu, sasa nchi zote ambazo zipo Mashariki ya Kati ambazo una urafiki nazo tutapiga nishati zao, hatutaona huruma. Nchi hizo ambazo ziko Mashariki ya Kati ya sasa, Umoja wa Falme za Kiarabu ukamwomba Trump asiweze kufanya hicho kitu. Trump akasema yeye atawapiga Iran, lakini leo amenyoosha mikono juu na kusema kwamba amerudisha majeshi nyuma na amezungumza na Irani siku mbili. Kwa hivyo anataka wamalize uhasama huu, mambo tu yaishe. Amerudisha jeshi nyuma kwanza, asikilizie nini hasa ambacho kitaendelea kwa siku hizi kadhaa, huku akisema ya kwamba anatafuta suluhu tu ya kudumu, waishi vizuri na Iran. Huyo ndio Trump bwana, mzee wa mikwara. Aliwachimba mkwara mzito, lakini Iran na wenyewe wakampiga biti zito. Kama kurudisha majeshi kwanza, atulie, aangalie kama kutakuwa kuna mazungumzo mengine ya kuweza kusitisha kabisa vita viishe, maana hali ishakuwa mbaya. Na msemaji wa jeshi la Iran amesema ukweli kwamba Marekani wanajeshi wao wengi wamefariki. Nitakuletea story hiyo hapo baadaye.